Done. Being a Rastaman has not changed my system of life. If I was not a thief, having the locks does not mean nitakuwa mwizi. Kwa hivyo this is just a sign of a Rastaman. But still one can be a Rastaman without the locks.
But unajua sasa maybe wa Rastaman wanga wanajulikana like ni wase wa kichwa ngumu, watu wanaonekana mambo mabaya. Like unaweza ambia maybe watu waje just face to camera na maybe one voice watu bila watu maybe wanga wanachukulia the Rastaman.
Mimi naweza sema venye watu wanaelewa warasta si hivyo, because I'm very strongly concerned about Rastaman and I'm very deeply excited about what Rastamen do. First, the love between a Rastaman and the other people is original from God. Because when I say I love you, I mean I love you. I mean I love you.
So bro, nikakuuliza, like nyinyi during the elections, nyinyi wale watu walipigia Wajackoyah ama ni aje? Wewe ulipigia nani we?
Mimi yangu ilikuwa ya Wajackoyah.
Okay. Juu nilikuwa na a very big number ilipigia Wajackoyah. Sasa nikakuuliza bro, like Wajackoyah angepita ingekuwaje?
Unajua Wajackoyah ni mtu amesoma. Hata wacha tuongelee kwanza Wajackoyah. Wajackoyah ni mtu amesoma. The content he had, the wise men ndo walikuwa wanaweza elewa. Na wale watu wa almost illiterate, but the smart people walikuwa wanaelewa Wajackoyah. In which way? Wajackoyah alisema testicles za fisi ziko na pesa. Na ni ukweli, hata ukiingia kwa ngungu ziko na pesa. Lakini huyu mtu hatuwezi jua kwa nini alisema hivyo. Hatuwezi maliza fisi. Look at the production line, production technology line of nowadays. People are injecting semen to the machines and they are producing a zygote. And the zygote is produced the thing that they were connecting to. Then what if Wajackoyah angekuja na system ya hizo mafisi sasa zizalishwe na technology. Naelewa hakuna fisi ndume na jike. Kwa fisi wote wako na testicles. You see? Kwa hivyo hiyo plan ya Wajackoyah hiyo ya fisi bado alikuwa na mawazo zingine apart from finishing the species, the inner species. You see? Ingine watu wakasema ilikuwa gani ingine? Bangi. Believe me, weed smoking in Kenya imekuwa kama style. Na ikiwa kama style, sahi sigara iko kila mahali kwa duka. Sigara iko kila mahali. Ukitaka unaweza nunua sigara everywhere you want. To my side, I don't smoke cigarette. I don't know even the price of a cigarette. I don't take alcohol. I don't know even the price of alcohol.
So bro, nikakuuliza like weed, yeah? Weed like iko na gharama like kuifanya kila siku according to you ama no, iko aje?
Ukiitumia ama
Yeah, kuitumia like uko na gharama, overspending ama iko aje?
Weed ukirange na the other drugs, Kucompare na the other drugs, weed ina gharama.
Ukijaribu kucompare.
Because you find a smoker, he smokes twice or once in a day. But mtu wa sigara anaweza tumia hata paketi tatu.
Yeah. So bro, iko hivi ya. Mi sina story mingi ama nini, na check bro. Sina story mingi ama nini, na check. Iko hivi. My wish ningetaka kuona tu umechange, nikutaka kuona tu umechange. Unacheki bro, like umekuwa msee wacha na ma drunks, unacheki? Wacha na drunks because like ukiachana hizo vitu, yeah, alafu ukianza kwenda kanisa utakuwa you just come close to God, no?
Unajua bado watu wa kanisa wanakuanga na kulenga watu wenye wako na manywele hata unawezi.
Okay, ni sawa. Unajua sijakataa kwenda kanisa if I si ati unajua watu wote wenye wanaenda kanisa haimaanishi wote wataenda mbinguni, unacheki bro? But it's my wish, unaona? Like it's good to go to church, unacheki bro? Like it's my wish nikaona like nimeacha mambo ya drunks.
Hebu bro nikuulize. Sasa utaniambia niende kanisa. Think of the Shakahola scandal. How is the life there?
Okay, bro, naweza sema like don't compare yourself with other people. Just know whatever you're doing, eh? And then like focus, unacheki? Focus with your God, no?
Yeah.
Like unaona ukijituma kwa Mungu pia Mungu ataconcentrate na wewe, unaona? Like ukiwa na shida ukimlilia atakusikia.
Atakusikia.
So wewe niambie bro, if it's on Sunday, eh? Cause toka hapa At least you give me your number. Unacheki, bro?
Yeah.
Then uniambie nikushtue tuende church, because yesterday kuna wasee pia wengine wawili na wao church, na pia walinipromise watakuwa wanaenda. So like nataka kila mtu associate na God, because kwa Mungu kuna mafanikio, unaona? Like bro, mimi kitambo nilikuwa ule mtu mbaya, mimi najua.
Yeah.
Ilifikia mahali hata msichana mwenye alikuwa amekata na pesa yangu, ikafika mahali nikamdunga na kisu. Nilikuwa nataka kumuua. Nilikuwa nataka kufanya murder.
Ah, kumbe ulikuwa mbaya.
Nilikuwa mbaya, but kama mimi sikuwa na rasta, but mimi nilikuwa yani yule msee ukinicheck hivi na ka innocent, but kindani mimi ni yule mnoma.
Na haukuwa na rasta? Eh.
Hadi wase unaweza wauliza, bro.
Eh.
Alafu mimi nilikuwa yule msee wa kiburi, unacheki? But right now I'm very humble, because the Bible says when you humble yourself, then God will uplift you.
Kitu hapo.
Unacheki, bro?
Yeah.
So.